Moja ya taarifa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu usiku huu ni kuhusu kutenguliwa kwa uteuzi wa waziri wa Katiba na Sheria. Taarifa hii ikiwa imesainiwa na Zuhura Yunus inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul. Sababu za kutenguliwa kwake hazijaelezwa, lakini muda huu nataka nikuletee baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka siku ya leo zikiwa zinamuhusu Mheshimiwa Gekul, yani kimaanisha ni tuhuma mbalimbali, ambapo leo kuna kijana anaitwa Hashim Filemoni ambaye ni mkazi wa Babati mjini. Alieleza kwamba alikamatwa eneo lake la kazi pale Lake View Garden, ambapo ni hoteli mali ya mbunge wa Babati ambaye ni Mheshimiwa Gekul, na kupigwa, kujeruhiwa na kuwekewa chupa katika maeneo ya haja kubwa. Hashim Ali anasema Pauline Gekul alitoa bastola akamweleza achague kukalia chupa mwenyewe au apigwe risasi na mwili wake utupe katika ziwa Babati. Akagoma, wakampiga sana, wakamuingizia chupa sehemu ya haja kubwa. Hayo ni madai ambayo yameelezwa. Hashim Ali anasema alituhumiwa na Pauline Gekul kutumwa kuweka sumu ili kumuua, tuhuma ambazo hazijathibitishwa popote, hata jeshi la polisi halijathibitisha. Lakini leo leo ikatoka taarifa kutoka kwa katibu wake ambayo ni ofisi ya mbunge, ambayo yenyewe ilikuwa inasema, ikiwa imenukuliwa ikasema, ofisi ya mbunge jimbo la Babati mjini, taarifa kwa umma. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, ofisi ya mbunge jimbo la Babati mjini imeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa jimbo la Babati mjini, dhidi ya vitendo vya kikatili alivyovifanya kwa ndugu Hashim Ali kama inavyosema taarifa hiyo. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, ofisi ya mbunge imefuatilia kwa kina jambo hilo na kubaini kuwa ndugu Hashim Ali alikuwa mtumishi wa Palelei Lake View Garden, ambapo alikuwa akijitambulisha kama Jonathan. Baada ya kuacha kazi Ken Park iliyopo kijiji cha Imiti kata ya Bonga, ambapo eneo lake la kazi la awali ni Ken Park na eneo alipokuwa anafanya kazi ni Palei. Zote pamoja zilikuwa zinafanya kazi inayofanana na biashara ya chakula. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, tarehe 11 mwezi wa 11 2023 majira ya saa 4 asubuhi, ndugu huyu alijitambulisha kama Michael alienda Palei akiomba kazi kwa madai kuwa alipokuwa akifanya kazi awali kwa Mama Ken Park amefukuzwa. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati, baada ya kijana huyo kusikilizwa na uongozi wa Palei, alielezwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata kazi, jambo ambalo hakukubaliana nalo na kutaka kuonana na Mheshimiwa Pauline Gekul mwenyewe ili aweze kumweleza yaliyomsibu. Ndugu wananchi na wakazi wa Babati, alikutana na taarifa ya kijana kuomba kazi pamoja na taarifa zinazohusishwa na vitendo vya imani ya kishirikina kuwa kuna mfanyakazi kutoka kwa Mama Ken Park walikuja kuchukua mchanga, jambo ambalo lilimfanya kutoa nafasi kama kiongozi ya kumsikiliza kijana huyo. Wakati akimsikiliza kijana huyo na maelezo yake kuwa na shaka, baada ya kuhojiwa ndipo baadaye akaeleza kuwa alitumwa kimkakati kwenye eneo hilo la biashara, ikiwa ni pamoja na kuchota mchanga kwenye eneo hilo, jambo ambalo walilitekeleza yeye na vijana wenzake wawili kwa matumizi ya kupeleka mchanga huo kwa waganga alikotokea Iringa, ambaye alikuwa hoteli ya Ken Park akisubiri mchanga huo. Na hata hivyo alisema yuko mfanyakazi anayefanya kazi pale Lei ambapo alikuwa akifanya naye kazi Ken Park, anajitambulisha kwa jina la Jonathan, huku jina lake halisi likiwa ni Hashim. Miongoni mwa mambo ambayo ameeleza taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya mbunge ambaye ndiye Pauline Gekul, ambaye alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria na ametenguliwa usiku huu.